Nimefurahi sana kuwa Babadogo baada ya miaka mingi, karibu miaka 12 ndio nimewahi kuwa hapa wakati kanisa haikuwa nzuri kama hii.
Mtu nani ako hapa? Nitie kijana mmoja hapa afanye kazi.
Saa hii nimekuja wakati kanisa ni smart na ni nzuri sana, na nimefurahia kwanza kuja kuona watoto wa Sunday school. Ndio nilikuwa number one kuja kuwaona, maana Mungu anapenda watoto. Mmeimba wimbo ambao unaimbangwa, Yesu apenda watoto, Yesu apenda watoto, ananipenda, ananipenda, Yesu apenda watoto. Mmeimba hiyo wimbo? Hey, wapi? Na waje niulize, wapi umeimba hiyo wimbo Yesu apenda watoto? Uliimba?
Niliimba mimi.
Kuja hapa tuimbe na wewe. Na Hamisa, umewahi kuimba hii wimbo inaitwa Yesu apenda watoto? Kuja hapa kama umewahi kuimba. Hata mimi niliimba kitambo.
Sasa nikupatie job kidogo.
Tutajua kama wamenidanganya, si ndio? Okay. Kuja hapa tu.
Wengine si wanaimba.
Ndio, acha nikupatie grip ya kidogo hapa nyuma.
Yesu apenda watoto.
Yesu apenda watoto, Yesu apenda watoto,
Ndio ishike hivyo ndio isi.
Ama kuna ingine?
anawapenda, anawapenda, anawapenda.
Ananienjoy kama ni kweli. Mnataka tuimbe yake ama ile yangu? Ile yangu. Haya, tunaimba hivi. Yesu apenda watoto. Yesu apenda watoto. Ananipenda, ananipenda. Yesu apenda watoto. Hiyo wimbo ndio inaanza kwa Sunday school zamani, tukiwa wadogo tu kama hao. Haya, hebu tuimbe pamoja, utakuwa naimba nyuma yangu. Yesu apenda watoto. Sing. Tena. Ananipenda. Ananipenda. Yesu apenda watoto. Hebu sasa tuimbe pamoja, tujue bila kupiga makofi. Hebu tuimbe pamoja. Sing. Yesu apenda watoto. Yesu apenda watoto. Ananipenda, ananipenda. Yesu apenda watoto. Si ndio? Haya sasa, hebu tupige makofi kwa tumekaa chini na tuimbe pamoja. Yesu apenda watoto. Tuimbe. Yesu apenda watoto. Yesu apenda watoto. Ananipenda, ananipenda. Yesu apenda watoto. Hebu tusimame sasa. Na hiyo wimbo inaimbaje?
Ananipenda.
Anakupenda.
Alafu ananipenda.
Ra, i. We, haya haya. Tuanze. Yesu apenda watoto ngo. Haya. Yesu
Apenda watoto.
Yesu apenda watoto. Ananipenda, anakupenda. Yesu apenda watoto. Haya, twende ya pili. Yesu
Apenda watoto.
Yesu apenda watoto.
Ananipenda, ananipenda.
Yesu apenda watoto. Very good, hatukae. Basi majina yangu naitwa, sikiza vizuri, Meja Titus Chengo, DC, Nairobi Division.
Sikiza mimi vizuri. Major Titus Chengo, DC, Nairobi Division. Wewe utataka kuniita ngapi? Wewe unataka kuniita ngapi? Divisional Commander. Pigeni makofi. Wewe ungependa kuniita nani? Aha, utakumbuka. Major Titus, pigia makofi. DC. Wewe ungependa kuniita Division Commander. Major Titus. Major Titus. Major Titus. Major Chengo. Wewe ungependa kuniita nani? Kila mtu bado uniite jina. Ungependa kuniita nani? Major Titus, Major Divisional Commander. Haya, Captain Titus. Aye, Major Titus. Ungependa kuniita nani? Mtu wa mwisho, ungependa kuniita nani? Basi, hayo majina ni mazuri kwa kwangu. Niko na furaha kuwa hapa na leo tutawafunza Sunday school fupi. Fupi. Ninajua mmesonga songa, lakini hii ni yangu. Nataka niwafunze kidogo. Walimu wa Sunday school wapi hapo kuna mwingine?
Mwingine anakwenda
Wewe wapi?
wameenda ibada ingine, assistant na mlinzi mmoja
Ai, kimbia wapi? Nataka kwa hapa. Kimbia kabla wajaenda, hata kama atakuja na chombo yake, arudi hapo. Anatakana kuwa na watoto hapo. Leo tunajifunza juu ya kitu kinaitwa kuitana. Sema kuitana. Sauti kubwa, kuitana. Yeah. Kuitana. Nani amewahi kuitwa? Akaambiwa, akaitwa jina yake ni mtu. Nani amewahi kuitwa? Uliitwa? Uliitiwa nini? Tuambie uliitiwa nini? Kwa nini uliitwa? Ongea na sauti. Nani ambaye aliwahi kuitwa ni mama mzazi ama akaitwa ni pasta ama akaitwa ni ndugu yake? Tuambie uliitiwa nini? Chakula. Unaitwa nani? Sharon, kuja ukule. Akaitwa Sharon, kuja ukule. Uliitiwa nini? Kama alikuita anataka ao, huyu huitwa mhubiri. Mama yake humwita mhubiri. Ehe. Simama na nguvu, ambia wale wote wasikie. Aliitiwa saa ya kukula ikifika, ndio anaitangwa, akicheza huko anaitwa, anakuja. Haya, haya, haya. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Sasa leo tunaongea juu ya kuitana. Sema na nguvu, kuitana. Kuitana. Mtu huitwa kwa nini? Kwa nini nikuite? Unaweza kuniambia kwa nini mtu huitwa? Kwa nini mtoto anaitwa ni mzazi? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini tuitane? Kutumwa. Tunaitwa tutumwe. Kwa nini tuitwe?
Kwa sababu mzazi anatujali.
Mzazi anakujali. Kwa nini tuitane? Wewe. Yeye unaitwa ufanye kazi. Mzazi anaweza kukuita ufanye kazi. Kwa hivyo mtu hawezi itwa bure, unaitwa ni kwa sababu kuna kitu unaitiwa. Ya, unaitwa uangalie mtoto. Kwa hivyo leo tunataka tuongee juu ya kuitana. YP pamoja na mlinzi wa madrasa, nataka tuelewe kwamba mimi ninawafunza tu nikiwafundisha kitu fulani. Watoto hawahubiriwi. Watoto hawahubiriwi hapo. Ni wadogo na tena hawana Biblia. Usikuje hapa uhubirie watoto. Semeni haleluya. Ameni. Bwana hawa wanafunzwa na style. Kimchezo tu, kimchezo. Na wale wamekuja wanaletwa mbele. Si unaona wamekaa mbali na mimi. Wangekuwa nani?
Wanafunzwa na style in a way that hawezi kuambia leo tunasoma kitabu ya Kumbukumbu la Torati, aiye aiye. Utakuwa umewa confuse kabisa. Hapa row ni mbili. Waingia hapa hapa, row ni mbili.
Ingia pale, ingia pale. Ingia hapo. Inaenda kwa mwisho. Enda kule. Enda kwa hiyo kitu ya pale.
Sawa.
Kuja.
Wakae vizuri.
Kuja. Kaa.
Okay.
Haya, wewe enda kaa pale.
Nangojea kumwangalisha. Very good. Nilikuwa nasema mlinzi wa madarasa na YP, watoto hao hawasomewi Biblia sana, wanaendaga nyumbani na kifungu cha kukalili na hawahubiriwi, lakini they are given Bible story, a Bible story, ili waenjoy story na wapeleke hiyo story kwa wazazi wao. Kama sasa leo tunaongea juu ya kuitana, na watatoka hapa wakijua maana wa kuitana ni kitu gani. Sasa ninataka niwaletee mama awaambie jina na wafundishe kitu kingine, alafu nikuje tena na tumalize. Tupigeni mama makofi mazuri.
Bwana asifiwe. Ah, sauti hiyo ni ndogo. Ukisema Bwana asifiwe, unasema amen. Haleluya, unasimama unasema haleluya kama umeinua mikono. Ukisema Bwana asifiwe, amen. Haleluya. Haleluya, kama tumesimama.
Haleluya, haleluya.
Haya, kaa vizuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna watu hawakusimama, kuna watu hawakusimama. Na mimi nataka fimbo. Waipika fimbo kadogo, mtoto mkorofi. Haya, sikiza mimi vizuri, hata wale watoto wadogo, wale watoto wadogo wasikize mimi vizuri. Bwana asifiwe. Huyo mtoto mkubwa hapo nyuma asikii. Ona, ulete huku mbele. Asikii.
Huyu.
Huyo.
Huyu mkubwa wawili. Huyu wawili hapo.
Asikii huyo. Kalia kwa hiyo kiti ndio usikie hiyo. Hii umeacha ni ya nani? Bwana asifiwe. Watoto wangu wakubwa. Tunasema Bwana asifiwe, tunasema amen na sauti kubwa. Hapana kusikia shai. Nyinyi ni baadhi yetu, si ndio? Haya, twende pamoja. Bwana asifiwe. Karibuni utaketi karibu na huyo. Haleluya. Haya, leo tunaongea juu ya kuitana, na kabla sijasomesha, ninaitwa Meja Damaris Chengo. Nani? DDWM. Nani anaweza kuwa anajua hiyo neno inasema DDWM inamaanisha nini?
Divisional Woman.
Tuambie. Toa hivi. Inasemaje?
Divisional Woman
Hapana. DDWM inamaanisha nini? Inamaanisha, sikiza, Divisional Director of Women Ministry. Nasema nini?
Divisional
Asante, tujipigie makofi. Leo tunasoma juu ya kuitana. Sema kuitana. Kila siku sisi tunaitwa na mzazi wetu, tunaitwa kila siku. Mzazi anatuambia njoo, Saa ingine tukiitwa hatuitiki. Saa ingine tukiitwa tunaitika na mabega. Mami, koi. Kwa sababu sisi tunataka kuwa watoto wabaya. Mtoto mzuri akiitwa anafanya nini?
Anaitika.
Anaitika. Na leo tutasoma kifungu cha kukariri katika Zaburi ya 50:15. Sema Zaburi ya 50:15. 15. Ndiyo kifungu chetu cha kukariri leo, na nataka kila mtu ashike, maana baada ya kanisa nitawaita niwaulize, na yule atapata nitampea zawadi nyingine nimuongezee kwa zile tutapeana leo kwa Sunday school. Kwa hivyo kila mtu ashike ile kifungu. Sema kifungu cha kukariri.
Kifungu cha kukariri.
Kifungu cha kukariri.
Kifungu cha kukariri.
Zaburi ya 50:15.
Zaburi ya 50:15.
Kifungu cha kukariri.
Kifungu cha kukariri.
Zaburi ya 50:15.
Zaburi ya 50:15.
Uniite siku ya taabu,
Uniite siku ya taabu,
nami nitakuokoa,
nami nitakuokoa,
nawe utanitukuza.
Nawe utanitukuza.
Uniite siku ya taabu,
Uniite siku ya taabu,
nami nitakuokoa,
nami nitakuokoa,
nawe utanitukuza.
Nawe utanitukuza.
Kuna watu wameshika Biblia na mimi nataka wasishike Biblia. Mtoto wa Sunday school hana haja na Biblia, ana haja na kuweka kitu kwa akili, inakolea pale kwa akili, anakishika, maana hana jambo lingine, atafuti chakula nyumbani. Yeye anastahili vitu zake zikae kwa akili, maana yeye ni mtoto mdogo. Haya, turudie kifungu cha kukariri.
Kifungu cha kukariri.
Zaburi ya 50:15.
Zaburi ya 50:15.
Uniite siku ya taabu,
Uniite siku ya taabu,
nami nitakuokoa,
nami nitakuokoa,
nawe utanitukuza.
Nawe utanitukuza.
Haya, nataka mseme peke yenu kifungu cha kukariri. Twende.
Kifungu cha kukariri. Zaburi ya 50:15.
Muniite siku ya taabu, nami nitakuokoa, nami mtanitukuza.
Haya, turudie tena tukiwa pamoja. Kifungu cha kukariri, twende.
Kifungu cha kukariri. Zaburi ya 50:15.
Zaburi ya 50:15. Twende.
Zaburi ya 50:15. Uniite siku ya taabu, nami nitakuokoa, nawe utanitukuza.
Haya, twende pamoja na mimi. Kifungu cha kukariri, Zaburi 50:15. Uniite siku ya taabu, nami nitakuokoa, nawe utanitukuza. Haya, hawa pande hii mpaka nyuma watakuwa wanasema kifungu cha kukariri Zaburi ya 50:15, na nyinyi mnasema uniite siku ya taabu. Hawa wanasema nami nitakuokoa, na sisi wote na nyinyi mnasema nawe utanitukuza. Alafu sisi wote Zaburi 50:15. Tujaribu, tukishindwa tutarudia. Haya, twende na hawa.
Kifungu cha kukariri. Zaburi ya
Ongeeni na sauti, na wale watu huko nyuma muongee na sauti, hii ndio wakubwa. Twende.
Kifungu cha kukariri.
Zaburi 50:15. Uniite siku ya taabu, nami nitakuokoa,
nawe utanitukuza.
Zaburi
50:15.
Twende tena.
Zaburi ya 50.
Tuanze nyinyi kifungu cha kukariri, twende.
Kifungu
Tuanze. Nikifanya hivi mnasimama kwa au wa. Nikifanya hivi mnaanza ile pati yenu. Kifungu cha kukariri Zaburi ya 50:15. Na nyinyi mnasema uniite siku ya taabu, mnaketi. Au wanaamuka wanasema nami nitakuokoa. Nyinyi mnasimama, nawe utanitukuza. Alafu sisi wote tunasimama. Zaburi ya 50:15. Kaa vizuri, alert. Haya, tunaanza na hawa. Nikifanya mkono hivi wa sitaki wazee hapa. Many fellowship watoke nje. Kuna many fellowship hapa? Kuna amni? Kuna wamama? Hakuna, hawa ni vijana. Haya. Angalia mbele. Mungu amuka vizuri kama watoto, umeamuka kama wazee. Haya, angalia tena.
Kifungu cha kukariri Zaburi ya 50:15.
Uniite
Uniite siku ya taabu, nami nitakuokoa, nawe utanitukuza. Zaburi ya 50:15.
Hatukufanya vizuri lakini hii group ni nzuri. Tuipigie makofi hii group. Haya, tupigie. Ninyi mnaharibu hii group. Hii group mnaharibu. Bali hawa watoto wadogo hawaamki haraka. Na niliitisha fimbo. Kwa hivi nitakuchapa viboko vitatu kwa sababu ya kutoleta fimbo. Haya, twende.
Kifungu cha kukariri Zaburi ya 50:15. Uniite siku ya taabu, nami nitakuokoa, nawe utanitukuza. Zaburi ya 50:15.
Tuketi, tuketi. Tumefanya vizuri. Tumefanya vizuri. Na sasa tunaimba pambio mpya la somo letu. Somo letu leo ni nini?
Kuitana.
Kuitana. Na kukariri kwetu ni kuitana pia. Na sasa wimbo ni kuitana. Wimbo huu labda mnaujua na ninajua mnaujua. Akiniita
Naitika, akiniita, naitika, akiniita, naitika, nitafanya kazi ya Bwana.
Haya, tutapigiwa ngoma na waifi na tutaimba na sauti kubwa, akiniita kama watoto. Akiniita,
Naitika,
akiniita.
naitika, akiniita, naitika, nitafanya kazi ya Bwana. Nitafanya fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
Haleluya. Asante. Sasa tutafanya, wangapi wanapenda kufanya kazi ya Bwana? Wainue mikono. Nawaambia kanisa hii iko na vumbi sana. Vumbi na viti hazijawekwa vizuri. Nataka ukifika mahali nitafanya fanya kazi, fanya twende tuarrange kila kitu hapa, pawekwe njia hii, viti siarenjiwe zikae vizuri, eh? Na usivunje mawaya, kila kitu ikiwa ni kasanduku utapanguza vumbi, kila mahali tufanye kazi, maana sisi ni watoto wa kufanya kazi. Kangoma kama haka kawekwe, katolewe vumbi na kawekwe vizuri, si ndio? Alafu nikienda kumaliza kazi ya Bwana, ikiwa hautakuwa kwa kiti chako mahali ulikuwa, wimbo ngapi?
tatu.
Maana watoto ni wa kwenda mbio, si ndio? Mumeelewa? Lakini wakati tunafika nitafanya, tuende tukafanye kazi. Zile cheta ziko kule ziwekwe vizuri, uweke kila kitu vizuri, alafu mahali pa mwisho ukae kwa kiti yako na usibaki hapo kwa Kuona huko kwa dirisha unapangusa pangusa hata vumbi kila mahali. Haya. Akiniita.
Hawa hawakutoka, hawa hawakutoka. Oh.
Hawa sio
Hata waipi hakutoka.
Hawa ni
Alafu mnafanyia kazi kwa viti zenu.
kwa hiyo
Mnafanyia kazi kwa viti zenu, si mtembee.
Huko sijaona watu huko na sikuona watu hapa.
Tembeeni. Tembeeni hata dirisha zile hazijapanguza, tokeni kwa viti.
Hata huko sikuona watu wakipangapanga huko.
Kutoka kwa usifanyie kwa kiti hapo, acha kiti.
Mpaka utoke hapo.
Haya. Akiniita. Nani huyo anatembea? Nani huyo anatembea na tukimaliza kuimba?
Je,
Haya. Kifungu cha ukariri twende.
Kifungu cha Kuhariri, Zaburi ya 50:15. Uniite taabu, nami nitakuokoa, nawe utanitukuza.
siku ya taabu nami nitakuokoa, nawe utanitukuza. Zaburi ya 50:15.
Zaburi ya 50:15.
Asante.
Very good. Very good. Basi. Tunaongea juu ya nini?
Kuitana.
Kuitana. Mtu huitwa kulingana na umbali yule yako. Nataka kuita wapi? Wapi? No, naye anaitika pole pole. Nikisonga mbali kidogo mpaka nitoe sauti ya sikio. Wapi?
Naam.
Nikienda mbali kidogo, wapi?
Naam.
Na mtu huitwa anaenda mahali ameitwa, si ndio? Wapi?
Naam.
Amekuja, rudi ukae mpaka ukuje, si ndio?
Mm.
Hey, unaitwa nani? Eh? Nataka nikutume mbele. Enda pale nje dukani, pale dukani kuna mtu amevaa mavazi anakungoja. Kuna mtu enda. Nimekuambia hivi, enda pale, kuna mtu nimemweka anakungojea.
Enda.
Wewe unatumwa ni pasa na unakataa. Enda. Betty, njoo. Hujamuona akaa chini. Sema kuitana. Unaitwa nani wewe? Victor. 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 Enda mkutano huko. Ukaambie Lieutenant tumemaliza akuje. Enda ambia Lieutenant. Umwambie tumemaliza akuje. Mwambie tumemaliza akuje. Kimbia mara. Wewe ita Victor. Ita Victor mpaka asikie. Mpaka asikie. Ita ni hapo hapo. Hapo hapo. Enda mahali umeitwa, sio mimi nimekuita. Enda kaa chini. Unaitana, sema kuitana. Ukiita mtu akose kusikia hata kuja. Ukiitana mpaka utoe sauti kama mtu ako mbali ili asikie, ili akuje.
Kwa hivyo kama mtu ako mbali na umeitana polepole hata kuja itakuwa vigumu. Haya, shika hivi, lalia kiti nyuma, niangalie. Look at me. Listen very carefully. Siku moja Yesu na wanafunzi wake waliingia mji wa Jeriko. Siku moja Yesu na wanafunzi wake waliingia katika mji wa Jeriko. Na saa yao ya kutoka ilipofika kutoka, kumbe kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Bartimayo mwana wa Timayo. Bartimayo mwana wa Timayo. Naye alikuwa ni kipofu tangu kuzaliwa kwake. Kila siku Bartimayo alikuwa analetwe kando ya njia ili aombe sadaka ama aombe kitu akule, maana alikuwa kipofu. Yesu naye akawa na wanafunzi wake, jishike hivi na uniangalie. Yesu na wanafunzi wake naye wakawa wanapitia njia ile. Bartimayo aliposikia watu wanapita, akauliza ile mtu alikuwa anawaleta, hao ni nani? Hao ni nani? Maana hao. Akaambiwa ni Yesu mwana wa Daudi. Alipoambiwa ni Yesu mwana wa Daudi, aliitana, Yesu, Yesu. Inaonekana Yesu alikuwa mbali. Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Yule mtu ambaye alikuwa anamleta akamzuia awache kuitana. Nyamaza. Huyu Bartimayo kipofu, hata kama alizuiliwa kuitana, akaitana tena na sauti, Yesu, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasikia na akasimamisha mkutano, akasema, mlete hapa, mlete hapa. Yule mtu ambaye alikuwa anamzuia shetani akamwambia, jipe moyo, anakuita. Bartimayo akaenda mahali Yesu alikuwa. Yesu akamwambia, akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Unataka nikufanyie nini? Bartimayo akasema, nataka kuona, nataka kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Bartimayo akaona, akirukaruka akamfuata Yesu. Sikiza mimi tena. Siku moja Yesu aliingia katika mji wa Yeriko pamoja na wanafunzi wake. Saa yake ya kutoka ikafika. Kumbe kulikuwa mtu kwa jina Bartimayo mwana wa Timayo, ambaye Bartimayo alikuwa kipofu tangu kuzaliwa. Alikuwa analetwe kando ya njiani ili aombe, asaidiwe. Naye Yesu alipokuwa akitoka na mkutano mkubwa, Bartimayo akasikia watu, akauliza yule mtu alikuwa anamleta, hao ni nani? Hao ni nani? Akaambiwa ni Yesu mwana wa Daudi. Aliposikia ni Yesu mwana wa Daudi, akaitana, Yesu! Naonekana Yesu alikuwa mbali. Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Yule mtu alikuwa anamlete akamzuia wache kuitana, anyamaze, lakini akaitana tena zaidi, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimamisha mkutano na akasema, mwiteni aje. Yule mtu alikuwa anamleta akamwambia, jipe moyo, anakuita. Bartimayo akamwendea Yesu. Yesu akamwambia, akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Ama unataka nini? Bartimayo akasema, nataka kuona. Yesu akamwambia, nenda zako, imani yako imekuponya.
Bartimayo akaona akirukaruka akamfuata Yesu. Leo tunaongea juu ya nini?
Kuita.
Sauti. Tunaongea juu ya nini? Haya. Wewe ni Yesu. Wewe ni Yesu. Natafuta kijana mkubwa kidogo. Kuja hapa. Wewe ni Bartimayo, kuja Bartimayo. Kuja. Ah, nimepata mwingine. Nimepata another boy. Wewe ni Yesu. Wewe ni mwanafunzi. Nenda huko kwa mlango. Nenda huko kwa mlango. Nenda na yeye ni Yesu. Wanafunzi wako. Simama wewe. Ni mwanafunzi wa Yesu wewe. Nyinyi wote wawili. Wewe nyuma hapo. Kaa na Yesu huko. Karibu kwa mlango, karibu kwa mlango. Nyinyi angalieni mbele nyinyi. Wewe kuja hapo, ndio unamleta. Kuja, kuja. Kuja. Wewe ni kipofu. Fanya maombi. Ndio hiyo hapo. Basi ndio kuombea. Saidia, saidia. Saidia maskini Bartimayo. Haleluya. Nilisema yule nilimuita hapa hapa. Ni wewe. Sio wewe. Kuja nione mguu. Sawa. Sawa. Okay. Sikiza. Tunaenda polepole, si ndio? Tunaenda polepole. Na hapa ndio utamweka hapa. Na wewe uko juu na yeye hapo hapo chini. Wewe utakaa hapa na wewe utasimama. Okay, sikiza vile ninaongea ndio vile tunafanya. Na wale watu wako huko nyuma. Yesu na wanafunzi wake watatembea wakiimba wimbo pole pole. Na wakifika hapa ndio watasikia sauti eh? Na utasimama hapo, wanafunzi Bartimayo atakutana na wewe hapo. Kwa hiyo utaenda mara ya kwanza. Okay. Siku moja Yesu aliingia Jeriko. Na saa yao ya kutoka ilipofika, kumbe Bartimayo yule kipofu alikuwa ameletwa kando ya njia ili aombe.
Saidia.
Sauti.
Saidia. Saidia. Saidia.
Sawa.
Eh.
Ukichoka utasema.
Eh?
Ukichoka utasema tu.
Off sita sita.
Huyu ni nani?
Usizume tu hiyo. Chukua tu hiyo.
Sawa.
Wewe ni nani?
Sema ni Yesu.
Nataka kuzoom.
Eh.
Yesu.
Wengine stress.
Sauti kubwa.
Eh.
Yesu. Yesu.
Eh. Si lazima hata muwe karibu, unaweza kuwa tu place moja so
Nyamaza. Yesu. Nyamaza. Yesu.
Eh.
Nyamaza. Yesu.
kamera mtoa.
Eh.
Yesu akasikia, na aliposikia akasema, mulete hapa.
Sioshike kwanza.
Mulete hapa.
Eh.
Jipe moyo, anakuita.
Jipe moyo, anakuita.
Enda kwa Yesu direct. Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini?
Unataka nikufanyie nini?
Nataka kuona.
Nenda zako.
Enenda zako, kwa sababu imani yako imekuponyesha.
We ukaona, akikwambia imani yako imepona, unaona? Nimeona, nimeona, alafu narukaruka juu na raha. Sawa. Haya, turudi, turudi. Wewe mwenye kamera ungengojea tutengeneze kwanza.
Tutasieve tu, tutaisieve.
Bartimayo Ndio atafika mbele. Alafu haya, Bartimayo, saidia
Saidia.
sauti.
Saidia. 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 Saidia.
Asante Baba.
Saidia.
Tunasema asante Baba.
Siku moja naye Yesu na wanafunzi wake waliingia katika mji wa Jeriko.
Huyo ni nani? Huyo ni nani?
Yesu mwana wa Daudi.
Yesu. Yesu. Saidia. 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 Huyo ni nani?
Sauti.
Yesu mwana wa Daudi.
Huyo ni nani?
Yesu mwana wa Daudi.
Yesu. Yesu. Yesu.
Nyamaza.
Yesu.
Nyamaza.
Yesu.
Nyamaza.
Yesu.
Nyamaza.
Yesu.
Nyamaza.
Yesu.
Mlete.
Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini?
Unataka nikufanyie nini?
Nataka kuona Yesu.
Enenda zako.
Basi enenda zako, kwa sababu imani yako imekuponyesha.
Naona. Naona.
Akamfuata Yesu wakaenda naye. Mwende. Haya, kaeni. Nyinyi watu, nyinyi hamfanyangi drama, si ndio? Nyinyi hamfanyangi michezo. Watoto wa Sunday school kufunzwa na vitu kama hizo. Sasa si mumeelewa kabisa leo mmesoma juu ya nini? Na mzazi akikuuliza kitabu kile mmesoma, unamwambia kwanza ni Zaburi 50:15. Niite ukaniite siku ya taabu, nami nitakuokoa, nawe utanitukuza. Na tukapata stori ya mtu ambaye alikuwa anaitwa Bartimayo. Basi sikiza mimi vizuri. Fungulia mimi katu. Huyu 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 tutafungua. Sikiza. Ukishindwa ni kujibu swali, hakuna zawadi unapata. Ukishindwa tu ni kujibu swali, hakuna zawadi unapata. Na ngoja nifunguliwe. Kata kata tu, hata kama kile kitu cha ndani ndio tunataka. Hii haikuwa haja na. Very good. Nimepata very good, very good, very good. Endelea tunakupasua. What is it? Ai, hii ni nini tena? Ni imeisha? Endelea. Okay. Wacha niulize wewe swali. Ukipata swali unapata kakitu, si ndio? Okay. Leo tumejifunza juu ya nini? Kuitana. Very good. Pigia makofi. Hey. Aha. Aha. Kusoma tu pekee. Eh? Ehe, pigia makofi. Aha. Sasa sikiza mimi vizuri. Na siku moja kumesoma juu ya mtu ambaye aliletwe kando kando ya barabara. Aliitwa na Bartimayo. Kuna shida ilikuwa na Bartimayo ni gani? Kipofu. Ehe. Nini ilikuwa inamleta kando ya barabara? Ulikuwa umejibu mwingine? Ulijibu mwingine? Bahati yako singekuimbia lakini ndio umejibu. Alikuwa analeta kando kando ya barabara, alikuwa anasaidiwa kuletwa hapo. Na siku hiyo Yesu Kristo aliingia katika mji gani? Jeriko. Yeye hakuwa peke yake, alikuwa na nani? Wanafunzi wake. Na ikafika saa ya kuondoka Jeriko, atoke. Alipotoka Bartimayo, baba yake aliitwa nani? Timayo.
Bartimayo. Basi akasikia Yesu, akasikia watu ndio hao. Bartimayo aliuliza swali gani? Bartimayo kuna swali aliuliza. Bartimayo, nani huyo? Nani huyo? Akaambiwa ni nani?
Angalia pande ile tatu.
Eh? Sio Yesu. Bado hujamaliza. Mpaka umalize kabisa. Mwalimu, wewe umejibu? Mwana mtoto wa Mungu. Hapana. Nataka useme exactly. Yesu mwana wa Daudi. Alipoambiwa ni Yesu mwana wa Daudi, Bartimayo alifanya nini? Alifanya nini Bartimayo? Aliitana. Aliitana. Chukua yako. Aliitana, si ndio? Okay, nataka mniambie aliitana namna gani? Aliitana namna gani? Umejibu?
Yesu kwa sauti kubwa.
Siuitane.
Yesu, Yesu, nisaidie.
Ah.
Nisaidie.
Nani ataitana tena? Nani ataitana vizuri? Sauti nene sana basi.
Yesu,
Nisaidie.
nisaidie.
Sauti kubwa.
Yesu, Yesu, nisaidie.
Umepewa? Aha. Sauti ndogo hiyo. Hiyo ni sauti ndogo hiyo.
Nyuma ya
Hiyo ni ndogo.
Yesu
Hiyo ni ndogo. Hiyo sauti ni ndogo.
Yesu, mwana Daudi. Yesu.
Hiyo ni ndogo.
Yesu, Yesu.
Semeni nyote Yesu! Mwana wa Daudi! Unirehemu! Yesu akasikia. Yesu aliposikia akasema nini? Wewe umejibu? Yes. Umejibu? Aha. Ya, muleteni hapa. Na wewe ndio ulikuwa wewe kipofu Bartimayo. Alipoenda kwa Yesu, Yesu akamjibu akamwambia nini? Yesu akamwambia nini? Umejibu? Ehe. Unataka nikufanyie nini? Bartimayo kipofu akajibu akasema, umejibu? Ehe. Nataka kupona, nataka kupona. Yesu naye akamwambiaje? Yesu akamwambiaje? Umejibu? Umejibu? Ehe. Yesu akajibu akamwambia, aiye, sio maliza kabisa yote. Aiye. Enda zako, imani yako imeponya. Bartimayo akafanyiwa nini? Akafanya nini? Bartimayo
Alisema ninaona, karukaruka kifurahi.
hapo mtoto hiyo imeishia hapo. That is the end. Basi sikiza mimi vizuri. Nataka nimalize sunday school yako. Kama Bartimayo angeitana, angeona. Kama angenyamaza kimya, angeona. Lakini kwa sababu aliitana, aliona. Leo tunajifunza juu ya kuitana. Sema kuitana. Maana alisikia ni Yesu, aliitana. Na sisi watoto wadogo ni lazima tujifunze kumwita Yesu. Naingia shuleni na keti chini kwa kilasi, ita Yesu kwa maombi. Taabu imetokea, ita Yesu. Mama amekuwa mkatili anakutandika viboko, wacha kulia ukiita baba, lia ukiita Yesu, hautapigwa ni mama. Bartimayo kama angeitana angepona. Kwa hivyo leo mjue hivyo, mimi naumwa ni kichwa, ita Yesu. Naumwa ni tumbo, Ita Yesu. Niko na shida, ita Yesu kwa maombi. Bartimayo alipojua, aliita Yesu naye aliweza kupona. Tusimame sote. Mtu mmoja aimbe wimbo wa kumwabudu Mungu. Mtu mmoja tu atuongoze kwa wimbo wa kuabudu Mungu, tuombe. Mtu mmoja tu.
Nicola?
Imba.
Kuja. Kuja.
Sauti hapo na
Haya, hapa. Kuja. Kuja patie.
harakisha, harakisha.
Kuja.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, Bwana.
Wewe
Pandisha tu, nilikuwa napandisha. Niko.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana.
Sawa, funge macho tuombe. Sema nyuma yangu maombi yako. Sema maombi nyuma yangu ukifunga macho. Funga macho. Ewe Mwenyezi Mungu,
Ewe Mwenyezi Mungu,
tunakupenda sisi watoto,
tunakupenda sisi watoto,
maana pia nawe unatupenda.
maana pia wewe unatupenda.
Saa hii asubuhi ya leo
Saa hii asubuhi ya leo
tunakuita kwa maombi,
tunakuita kwa maombi, ukatubariki, ukatuinue kwa masomo yetu.
ukatubariki, ukatuinue kwa masomo yetu. Tunakuita kwa maombi,
Tunakuita kwa maombi,
ukabariki wazazi wetu,
ukabariki wazazi wetu, wakatupende
wakatupende nasi tuwapende pia.
nasi tuwapende pia.
Asante kwa ajili ya Sunday school yetu,
Asante kwa ajili ya Sunday school yetu,
ukazidi kutupenda
ukazidi kutupenda
sisi kama watoto wadogo,
sisi kama watoto wadogo, ukatufundishe
ukatufundishe tukakujue zaidi.
tukakujue zaidi.
Katika jina la Yesu
Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Asante, tuketi. Nani hakupata biskuti?
Leo hujui kuimba.
Wewe ulipata.
Enda ukae huko.
Kuna wale hawakupata wapi? Usidanganye Mungu.
Haya, toka na nje.
Wale hawakupata.
Wewe uko nayo, unanidanganya.
Yule hakupata. Alafu sasa kabisa nimemaliza.
Kama tu haukupata.
Nimemaliza. Tunaweza nyongeza.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Teacher Betty anapeana kwa wale ambao hawakupata. Wewe hukupata. Haya, nataka sasa tutainuka. Kuna wale ambao walikuwa wameshaandikisha sadaka zao kwa Teacher Job, amemaliza hivi. Kama ulikuwa umeandikisha sadaka.
Kama amemaliza